Hello, karibuni darasani. Leo nimewaletea style mpya. Yes, jamani, hii style sijui tuite vipi, lakini kama ni mgeni, gusa button iliyoandikwa subscribe. Rasta zetu ni Glamo Zanzi, lakini pia unaweza ukatumia Superstar kutoka Darling Tanzania. Glamo ni kutoka Darling Tanzania. Mwanzo kabisa tutaanza kwa kubana nywele ya mteja wetu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo tutabana, tutafunga na uzi. Yes. Pia usisahau kutuandikia jina la nywele katika sehemu ya comment. Jina ambalo litakuwa ni zuri ndio ambalo tutaenda kulitumia. Yes, kwa hiyo itakuwa ni style fulani labda. Kuna watu wengine baadhi tu nimeuliza, mwingine anaitwa anasema sijui Nicki Minaj, sijui Ninja, I don't know, hivyo kila mtu anavyoelewa. Mwingine anasema Nick Ninja, kwa hiyo unaweza ukatuambia wewe hii nywele tuite vipi? Okay, kwa baada ya hapo sasa tafunga na uzi vizuri, kisha taendelea na hatua ambayo inafuata. Wakati tunaendelea kufunga na uzi, naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambao unatamani kuja kujifunza, tunafundisha mambo yote ya saluni, kusuka, kuosha, kuseti, vitu vingi sana. Tuna kozi ya 300,000 kwa miezi 3, lakini kwa wewe ambao utasoma mambo yote ya saluni, ada yetu ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Okay? Baada hapo nitachukua rasta yangu, nitachukua upande mmoja utakuwa ni mdogo tu, nitaufunga kwa mbele. Yaani rasta utaifungua kabisa. Yaani utaifungua, kwa hiyo hichi kidogo unaona kinachoning'inia mbele ni zile ncha za mwishoni kabisa. Ndio ambazo nazifunga hapo kwa mbele. Huu unaobakia huku unabakia ni mrefu kama ambavyo unaona. Unachota kidogo, unaizungusha. Unaizungusha katika ile sehemu ambayo umefunga sasa. Zungusha kawaida tu. Yes. Chana kisha zungusha. Hivyo. Wakati naendelea kubana nywele hii, naomba nikwambie kwamba kama ni mgeni, karibu sana katika YouTube channel yetu. Huwa tunafundisha mambo mengi sana kuhusiana na swala la urembo kwa ujumla. Yaani ukija katika YouTube channel hii hutojutia muda wako. Okay? Baada ya hapo tutaenda tutaikata nywele yetu upande wa mbele kama hivi ambavyo unaona. Tutaikata tu kidogo tu, yani tutatoa tu vile vinchancha ambavyo vinananilia. Tutaiacha nywele yetu kama hivi. Kwa sasa kitakachofuata, hii nywele ya juu tutakwenda kuizungusha. Umeona ninavyozungusha nywele yangu? Izungushe kabisa, izungushe, izungushe. Kwa baada sasa ya kuizungusha nywele hii, nitakuonyesha ile hatua ambayo inafuata. Unapozungusha bidi uwe makini sana. Umeona kama nilivyozungusha? Okay, nitarudia tena kwa wewe ambaye hujaelewa ni jinsi gani ya kuzungusha nywele hii. Kwa hiyo izungushe, kisha tutakwenda kuizungusha katika upande wa nywele yetu na tutaizungusha. Kadri tunavyoizungusha ndio ambavyo kile kincha cha juu kinatokea. Ninarudia tena. I hope utakuwa unanielewa. Izungushe nywele yako kama hivi. Izungushe ikaze kabisa. Ikisha kaza sasa ndio tutaanza kuzungusha katika ile sehemu ambayo tuliibana pale awali. Yes, tutazungusha hivi. Kwa kadri unavyozungusha kijumong chako kwa juu kinazidi kutokea. Okay? Sijui mnaita kininja whatever. Umeona? Kadri unavyoizungusha. Sasa zungusha, zungusha, zungusha mpaka umalize nywele yako yote. Na unazungusha kila round unaponanilia, ina maana unawekea upande wa chini kama hivi ambavyo unaona. Then utazungusha tena. Unaweza ukamsaidia mtu kukushikia, akashika mteja, whatever tu, it's okay. Then zungusha, bana. Yaani uzungusha mpaka nywele rasta yote iishe. Kwa kama ulitumia rasta ndefu, zungusha, maana hicho kincha cha juu kitatokea, kitakuwa ni kirefu vizuri. Hii hairstyle jamani, wanabana watu wengi sana, unapendeza. Kwa wewe ambaye una saluni, yani hakikisha kila siku unajifunza kitu kipya kupitia YouTube channel hii ili uweze kuwapa wateja wako kitu kipya. Yaani sio mteja miaka nenda miaka rudi mambo ni yale yale, hapana. Inabidi uende na wakati, inabidi ubadilike. Hata kama huna muda wa kusoma, kupitia YouTube channel hii utajikuta unasoma, yani kama huna muda wa kwenda chuoni. Yes, as you can see hairstyle yetu ndo hii hapa. Kwa hiyo tutaenda kulaza sasa hizi za upande wa mbele, tuzilaze nywele zetu vizuri kabisa zipendeze. Tutazichana vizuri nywele zetu na kuzilaza kama hivi ambavyo unaona. Haupaki gel yoyote. Nywele zikiwa chache zinalala tu zenyewe kama hivi.
Yes, na huu ambao ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Kama utakuwa na swali na chochote niandikie katika sehemu ya comment. Mimi niseme asante kwa kuendelea kwa nasi. Tumia Glamour Zanzi kutoka Darling Tanzania. Kwaherini.